Kweli walimu ndio center ya ufundishaji, pamoja kwamba sasa hivi ni student center, tunataka kuwalenga na kuwahimiza wanafunzi wetu wenyewe wafikirie zaidi, wabunifu, kwa encourage, lakini tunajua wanafanya hiyo encouragement ni walimu. Kwa hiyo sisi tunapozungumza ubora wa elimu hapa nchini, mpaka hata mageuzi ambayo rais wetu ameagiza tuyasimamie, tunajua bila walimu na bila walimu wenye hamasa yote itakuwa kazi bure. Lakini kwa kuona mlichokifanya hivi kwa kujitolea, na kwa kweli wakati tunapata briefing, Dr. Aneth Komba alinieleza, alisema, na narudia, nadhani maneno yako hivyo hivyo, hata mimi sikujua Tanzania tuna walimu wazuri kiasi hiki. Maneno yako mwenyewe wakati anaongea hapa amezungumza vile vile. Kwa hiyo tunashukuru sana, pongezeni sana kwa walimu nyie, na kupitia kwenu walimu wote hapa nchini walio kwenye shule za umma na shule binafsi, wote kwa kazi kubwa ambayo mnatufanyia. Na si tunapozungumza ubora wa elimu na tunapolalama, wakati mwingine watu wanalalama mpaka wanadhani elimu iko kabisa hohehahe, iko shagala bagala. Kwa kweli tukumbuke kuwasifu walimu ambao mnafanya kazi katika mazingira hayo mnayoyafanya.
The World Bank is honored to support the first ever teaching skills competition in Tanzania. Congratulations to all the participants, especially the finalists and the government representatives here for your dedication to teaching, to the students, and to the future of Tanzania. Competition cultivates a culture of excellence to help uplift education and the teaching profession. When good teachers are recognized and rewarded for their skills and expertise, it boosts their motivation and morale. Another important motivation for the skills competition is to crowdsource for best pedagogy from Tanzania's very own 170,000 existing teachers. The World Bank, through the Boost program, is supporting the government to develop a learning management system and an e-learning library. Such resources, once developed, can help level the playing field between the urban, well-to-do schools and their rural, not so well-to-do counterparts.
Mwalimu anahitaji mambo makubwa manne kwa muktadha wa Tanzania na duniani kote. Kwanza, mafunzo ya awali ya walimu mazuri yaliyosukwa vizuri ayapate mwalimu. Baada ya mafunzo mazuri ya awali ya mwalimu, basi niajiri, basi niajiri. Ukisha kuniajiri, naomba mafunzo ya walimu kazini. Ukiniacha nitafundisha yaliyopitwa na wakati, wala sitakuwa naona kama wanavyoona wengine wa leo walioendelea. Naomba mafunzo ya mwalimu kazini. Ukimaliza, naomba motisha basi. Tukienda hivi, na niliyoambiwa hapa kwamba hao walimu ni mahiri wa ajabu, na mimi kabisa siku moja nikafundisha nijirekodi na
Shindano la stadi za ufundishaji wa walimu wa elimu ya awali na msingi lilianza mwezi wa 4 mwaka huu, na tulianza kwa kukusanya na kutathmini video za walimu zenye maudhui ya ufundishaji na ujifunzaji wa kuhesabu pamoja na somo la hisabati. Shindano liliratibiwa na Taasisi ya Elimu Tanzania na lilihusisha halmashauri 26 ambazo zinatekeleza mradi wa BOOST. Na kwa mwaka huu walengwa wa tuzo hii walikuwa ni walimu wa elimu ya awali na msingi katika umahiri wa kuhesabu ambao unafundishwa kwa wanafunzi wa darasa la elimu ya awali la kwanza na la pili, na walengwa wengine ni wa somo la hisabati ambalo linafundishwa kuanzia darasa la 3 hadi la 7. Washindi 10 watapatiwa zawadi ya fedha na cheti. Washindi bora watatu kati ya hawa 10 watatunukiwa zawadi pia ya ngao. Aidha, washiriki 8 walioingia katika tathmini ya tatu watapewa zawadi ya cheti na fedha.
Naishukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania kwa kuanzisha shindano la kuhesabu na hisabati. Kipekee ushindi hii umenipa motisha ya kuendelea kufanya kazi vizuri zaidi na pia kuwapa walimu wengine hamasa ya kuendelea kufanya vizuri katika ufundishaji wa somo la hisabati na kuhesabu.
Kupitia shindano hili nimejifunza mbinu tofauti tofauti kutoka katika walimu tofauti tofauti nchini ya kutengeneza zana, mbinu za ufundishaji, kwa sababu tulikuwa kama team. Kwa hiyo tumepata namna ya kujifunza watu kutoka mikoa tofauti tofauti na idea tofauti tofauti. Wito wangu kwa walimu ni kwamba tujaribu, tufanye kwa sababu tunaweza.
Napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia kwa Taasisi ya Elimu Tanzania kwa utoaji wa tuzo kwa walimu waliofuzu na kuweza kuwasilisha mbinu mbalimbali za ufundishaji wa somo la hisabati, na wametumia mbinu na zana tofauti kuweza kuwasilisha maudhui yanayohusiana na kuhesabu. Na jambo hili ni zuri sana na ni jambo jema sana kwa walimu nchi nzima, kwa sababu tuzo hizi zitaamsha ari, zitawapa walimu hamasa za kuzidi kujifunza, za kuzidi kufanya vizuri zaidi, na zaidi sana zitarahisisha, kwa sababu watoto wanajifunza kwa wepesi mwalimu anapotumia mbinu mbalimbali za ufundishaji na ujifunzaji. Hivyo utoaji wa tuzo hii ni jambo zuri sana na ni jambo la kuigwa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.